Mtazamaji, wakati huo kinara wa Azimio Raila Odinga amesisitiza kwamba maandamano yaliyopangwa hapo kesho yataendelea kama yalivyopangwa,
Raila badala yake amepuuza taarifa ya kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei kuwa maandamano hayo hayapo.
akisisitiza watandamana hadi ikulu ya Nairobi kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa amejumuika na washirika katika ibada ya Jumapili eneo la Rongai, ambapo alitumia hotuba yake kujibu idara ya polisi iliyotaja mpango wao wa maandamano kuwa kinyume na sheria.
Inspector General mwenyewe anapata hii habari apeleke kwa watu wote kila mahali. Sasa nasikia polisi ya Nairobi nasema tu hawajapata habari sawasawa. Hiyo ni upuzi. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, sio kupatia wewe leseni.
Kwa mujibu wa Odinga, katiba iliwataka tu kuwajulisha polisi nia yao, wala si kutafuta ruhusa, kwani Mkenya yeyote yuko huru kuendesha maandamano.
You will not be intimidated or blackmailed by the police. I want to tell all Kenyans, tomorrow is a public holiday and we will be assembling wherever you are. If you cannot come to Nairobi, demonstrate where you are peacefully.
Baadaye akihutubia umati alipoondoka kanisani, Odinga aliwataka wote kujitokeza kwa wingi kujumuika naye kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao.
Kesho saa 12 tunakwenda kule KICC. KICC. Sasa alafu tunatembea moja kwa moja.
Vinara wenza wa kundi la Azimio Martha Karua na Kalonzo Musyoka nao wakiwa katika ibada eneo la Kayole, pia wameshikilia kuwa hawatalegeza kamba na kuwa haki lazima itendeke.
We know they are planning kuleta watu wengine wa askari police in uniform waje pamoja uingiliane na sisi pale, alafu walete furugu. We know all that. We must stop the pretense and do the right thing so that this nation can be established.
Kesho we have a date with destiny. Hatuwezi kuwa tunaomba Mungu nchi yetu iwe nzuri na vitendo yetu haionyeshi kweli tunatamani a good country. Kutokelezea kesho is adding actions to our prayers and to our faith.
Na maswali yakiibuka kuhusu kilele cha maandamano hayo, Odinga alitegua kitendawili mapema asubuhi.
After assembling together at the center of the city, we shall march together to be a grand march to State House to reclaim our stolen victory.
Macho yote sasa yakilenga Jumatatu ya Machi tarehe 20 na jinsi yatakayojiri yataathiri taifa. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.